Wetu, bosi wetu ambaye atatuletea yule mtumishi wa Bwana kwa ajili ya kutulisha neno la mchana. Si mchana saa hizi tena. Haleluya. Sema nakaa mkao wa kula. Sema nakaa mkao wa kula. Haleluya. Karibu, karibu mheshimiwa baba.
Ongeza makofi, ongeza makofi. Gonga na watu watatu waambie leo ni leo. Hebu gonga na watu watatu waambie leo ni leo. Hebu gonga na watu watatu, ukiona asemi. Hebu gonga na watu waambie leo ni leo. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Amen. Mwambie jirani yako umependeza. Mwambie jirani yako umependeza. Ongea na jirani yako kwamba ongera, umependeza. Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie Yesu makofi mengi, haleluya. Naomba ukae mahali popote pale ulimwenguni unapotufuatilia. Tuko kwenye kongamano letu yao na kurasa zao mbalimbali za kijamii, waliojiunganisha pamoja nasi kupitia ukurasa wetu wa YouTube na Facebook. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtumishi mwenzangu mahali popote pale ulimwenguni ulioona kutoa sadaka kwa ajili ya watu wengi ulimwenguni watufuatilie na kusikiliza neno la Mungu linalohusu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya kongamano hili tumeendelea kuona watu wakiokoka. Ni maelfu elfu ya watu wakiokoka. Kesho tutakutangazia ni watu wangapi siku hizi 8 wangapi wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaidi ya watu 300, zaidi ya watu 400 wamekuja kwa Yesu. Hebu makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Amen. Naomba ushike daftari lako na kalamu. Shika daftari lako na kalamu. Tunaye mtumishi mwenzetu na rafiki yangu wa miaka mingi. Amen. Tulifahamiana pale chuo kikuu pale UDOM, na sasa tumekuwa familia moja. Amen. Na moto wake haujawahi kuzimika. Amen. Kuna wakati mwingine wameleta vita pale chuo, mara wanajidai, lakini bado Yesu ni Bwana. Tulikuwa tunachekeshana na rafiki yangu, yuko mhubiri mwenzetu, leo amekuwa mchungaji. Amen. Kwa hiyo najivunia kuwa na rafiki huyu, na ni miongoni mwa watu ambao ni wana makongamano. Amen. Alichelewa kidogo kuja kwa sababu ya kazi zake za jamhuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atajitambulisha vizuri kama ameoa au hajaoa, atajitambulisha. Karibu sana. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu, tunalibariki, tunalitukuza ni jina lako peke yako. Asante kwa neema na rehema za kwako nyingi. Asante kwa ajili ya ardhi hii, asante kwa ajili ya watu. Ni neema ya namna gani, e Bwana, uliotupa kibali na neema ya kusogea mbele za watu hawa. Ni mkono wako wenye nguvu na mamlaka, uliyeweza na mamlaka ndani yake. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, sata raiba kambu ribo goriawa saka ramanda ropo kuliko sisi tunavyojitazama.
Ni rehema zako nyingi ya kwamba hatuangamii, tuko mbele zako kwa mkono wako wenye mamlaka na nguvu. E Bwana, kila namna na kila namna ambayo tunaweza tukaja mbele zako, hatuwezi kuja tukajitosheleza, lakini huruma yako kwamba hatuangamii, na ni upendo wa namna gani uliotuachilia kwetu. E Bwana, tunajisogeza neema yako na rehema zako za kutufungua macho yetu tupate kujua namna ya kuenenda na namna ya kutembea.
Kwako, tunaomba
Mkono wako wenye nguvu, e Bwana, ukafungue macho yetu ya roho ili tutembee na wewe, tuwe wanafunzi. Neema yako Bwana, neema yako, neema yako, neema yako e Bwana, kwa ajili ya kila mwenye mwili kwenye haya malango. Tufungue fikra, tufungue fahamu zilizofanyika mateka katika jina la Yesu. Damu yako, damu yako, damu yako ikatupa kibali cha kupambanua, kuyajua mapenzi yako na sio mapenzi yako, kwa nguvu na utukufu wako. Ni upendo wako e Bwana, tuachilie kwa utukufu ule uliotuwekea katika jina la Yesu, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Na mshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mimi naitwa Andrew Japhet, natokea Arusha pale. Tumekaa na wandugu muda mrefu, lakini nilichelewa kidogo. Nafikiri tutapata muda wa kujuana sana, muda naona umeenda. Hebu tujifunze funza kidogo. Haleluya. Nimefurahi kuwaona wengi, maana nikiwaona wengi nasikia raha sana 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 sana. Nikiwaona wengi nasikia raha, nasikia furaha, kwa sababu najua ufalme wa Mungu utakuwa. Kitakachoingia ndani mwako na kilichoingia ndani mwako kitatengeneza msingi ambao utatengeneza matokeo ambayo sio matokeo yatatupa matokeo ya saizi tu, yatatupa matokeo ya sasa na siku zote. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuja akakaa na wanafunzi wake 12. Alipoondoka hakuwabadilisha kuwa walimu, wote walibaki kuwa wanafunzi. Haleluya. Alikuwa anajaribu kuwaonyesha kwamba hatujamaliza, hawatamaliza, watasimama na ufalme wa Mungu, watawafanya wengine kuwa wanafunzi hata ufalme wa mbinguni utakapotimia. Ndio maana yeye alikuwa mwalimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilipokuwa kijana bado sijaoa, sasa nimeoa. Nilipokuwa kijana bado sijaoa, nilikuwa sijajua thamani ya Mungu na nilikuwa sijajua umuhimu wa Mungu. Nilipooa nikagundua kumbe kama umefikia level ya kuoa, huna namna ya kuwa na uwezo, huna namna, lazima ukae sehemu mbili, aidha usimame upande wa Mungu au usimame upande wa shetani. Maana inapofika kwenye level ya kizazi, shetani huwa anakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa kijana mdogo unaweza ukasema hamna shida, lakini utakapofikia kwenye swala la uzao, utaanza kwenye mimba, shetani atajitokeza. Utaona italeta shida, utasema hii ni ya mjomba wako. Haleluya, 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 haleluya. Unajua hakuna kama duniani kulikuwa tupiti kwenye ugumu, Mungu angekuwa hana haja, hatuna haja naye. Lakini kuna point tunafika mahali njia panda. Haleluya. Akili za kibinadamu zinasema hapo tumeshindwa. Haleluya. Unakuwa huna namna ya kutembea tena. Haleluya. Ndio maana unakuta watu kwa siri usiku wanatoka, inabidi tuende kwa mganga fulani. Sikiliza, hajaenda kwa hiari. Amefika point hana namna. Haleluya. Anasema hii njia sio halali. Lakini matatizo yanasema no, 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 no. Inabidi niende. Niko tayari mtoto kufa. Haleluya. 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 Ndio maana nimekuambia nilipogundua, nilipokuwa kijana sikuona thamani ya Mungu. Nilipotembea nikaja kuoa nikagundua kumbe kila anayeoa ni lazima awe na uwezo kwenye ulimwengu wa roho. Asipokuwa na uwezo kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima ufalme wa giza utamlazimisha au upande wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka tujifunze kitu kidogo tu hapa, afu Mungu atatusaidia tuombe. Maombi ya toba yanayomfunua Mungu kwenye eneo Au jambo unaloliombea ili utembee pamoja naye. Maombi ya toba, maombi ya toba yanayomfunua Mungu, maombi ya toba yanayomfunua Mungu. Nasikia huzuni, lakini Yesu mwema. Maombi ya toba yanayomfunua Mungu kwenye eneo au jambo unaloliombea ili Mungu atembee pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Ili Mungu atembee pamoja na wewe. Ili Mungu atembee pamoja na wewe. Maneno yetu ya kusimamia ambayo tuko tunasimamia sana ni ile Danieli 9 pamoja na Habakuki 1-4. Maombi ya toba yanayomfunua Mungu. Maombi ya toba yanayomfunua Mungu kwenye eneo au kwenye jambo unaloliombea ili Mungu atembee na wewe. Haleluya. Lengo la somo ni kumsaidia mwombaji aone kama Mungu anavyoona kwenye lile jambo. Lengo la somo ni kumsaidia mwombaji aone kama Mungu anavyoona lile jambo. Haleluya. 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 Haya, Danieli 9. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu ni Danieli. Biblia inasema katika kuvisoma vitabu akapata ufahamu kwamba kuna jambo kwa wana wa Israeli linatakiwa lifanyike muda huu. Kwa kuvisoma vitabu akajua kwamba wana wa Israeli wako utumwani. Ni kweli wako utumwani, lakini muda wao wa kukaa utumwani umeisha. Wataalamu au wasomaji wa Biblia wanafahamu Yeremia ndo nabii wa mwisho wa kipindi cha wana wa Israeli kwenda utumwani kwa mara ya pili kule kwa Babeli. Utagundua kwamba ni makosa yaliyopita nyuma, na Yeremia ndo nabii wa mwisho ambaye alitoa unabii kwamba tutaenda utumwani, halafu yeye hakwenda utumwani akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale anapokea nabii Ezekiel ambaye aliandika habari za unabii wake kabla ya kwenda utumwani na baada ya kwenda utumwani. Yeye ndio nabii aliyotoka na wana wa Israeli kule kabla hawajaenda utumwani na mpaka kwenda utumwani. Bwana asifiwe. Hawa kina Daniel tunakuja kuwaona ni manabii, ni wanabii waliokuja kutokea kipindi cha utumwani kule Babeli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ninaamini kwamba kipindi hiki wakati Yeremia anaandika hizi habari, Danieli alikuwa katoto kadogo. Ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa mtu mzima angeelewa hizo habari za unabii kipindi kile. Ndio maana hapa Biblia inasema kwa kuvisoma vitabu, kwa kuvisoma vitabu, maana inamaanisha aidha kipindi kile hakuwepo au alikuwa mdogo. Maana kama alikuwepo, maana angejua, kwa sababu hizi habari Yeremia amezitabiri kipindi kile kwamba wataenda utumwani, wataenda Babeli miaka 70. Bwana asifiwe. Sasa hapa Daniel ni baada ya miaka 70 Biblia inamtaja alivisoma vitabu. Kwa hiyo kipindi kile hakuwepo au kipindi kile alikuwa mtoto, si ndio jamani? Akapata ufahamu kwamba muda wetu wa kukaa hapa kama watumwa, kama vibarua umeisha. Haleluya. Haleluya. Hapa tuhubiri tunafundishana. Kwa nataka uelewe. Haleluya. Haleluya. Sasa tumesoma hapo Daniel anatambua tatizo kwamba tatizo ni sasa muda wa kuondoka.
Lakini Mungu alisema ikifika muda fulani na muda fulani mtaondoka. Muda umefika wa kuondoka. Hatumuoni Danieli anaenda kwa mfalme kusema, mfalme, muda wetu umefika, sisi tunatakiwa tuondoke. Hatumuoni Danieli akiwakusanya vikundi wenzake kwamba jamani, tuanzishe maandamano, muda wa kuondoka umefika. Bwana asifiwe. Nilipata kitu cha ajabu sana kumuona Danieli anasema, ukiendelea hapa mbele anasema Biblia inasema Danieli anasema alienda mbele za Bwana akimuomba Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. Tuendelee mbele. Kumbuka tunajifunza habari ya maombi ya toba yamfunue Mungu kwa jambo unaloliombea. Haya. Biblia inasema nikamwelekezea Bwana tatu, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana asifiwe. Twende ile 7. Tuanze 6. Wala hatukuwasikiliza. 5. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukusikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, watu wote wa nchi. E Bwana, haki ila wewe, lakini neema, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliko wafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea. Tuishie pale kwanza. Bwana asifiwe. Amelitambua tatizo. Tatizo, muda wa kuondoka umefika. Hakwenda sehemu yoyote. Biblia inasema nilienda nikamtafuta Bwana ili nimtake Bwana kwa maombi na dua. Bwana asifiwe. Amesoma kitabu, haleluya, hajapata ufunuo. Maana ungesema mafunuo yanaenda na maombi, lakini yeye amesoma kitabu. Aliposoma kitabu akagundua anatakiwa aende akaombe. Haleluya. Najaribu kusemaje? Mambo yote yanayofanyika katika mwili yanatakiwa yapelekwe kwenye ulimwengu wa roho, maanake hakuna jambo alikuanza rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kati ya kitu kina uwezo mkubwa wa kufanya rekodi ni ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa mwili. Wewe unaweza ukasahau jambo, lakini sio rohoni. Wewe unaweza ukafa kizazi cha tatu, matatizo ya kwako yakamfuata watatu. Ndio maana nakwambia kati ya kitu ambacho, kati ya sehemu ambako yuko vizuri kurekodi matukio ni ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa nyama. Wewe utasahau, wewe utaficha, wewe utasema nimefanya kwa siri, wewe utasema nimefanya kwa giza, lakini nataka nikwambie ulimwengu wa roho una uwezo mkubwa wa kukeep record kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu alivyomwambia Sulemani, Sulemani, umekosea, mimi sitakuadhibu. Kwa sababu gani? Ninakuacha kwa sababu ya babako. Babako Daudi alienda vizuri mpaka mwisho, lakini wewe umekosea, mimi sitakuadhibu wewe, nitamwadhibu mtoto wako. Atatawala mataifa 12, 10 atachukua mtumwa. Sulemani akasema moyoni mwake, Mungu ni mjinga, nitamshika yule mtumwa, nitampiga na kumpoteza asionekane. Unajua nini? Ili mtoto wangu amiliki mataifa yote 12. Bwana asifiwe. Sulemani akamchukua mtumwa, akamtandika, akamtandika, akamfukuzia mbali. Biblia inasema alienda mji wa mbali kabisa yule mtumwa wake. Mtumishi anaona anapokea kichapo, hata ajui kichapo hiki kinapigwa kwa sababu gani. Kumbe Sulemani ameshaona wivu kwa Bwana. Bwana ameshatoa unabii, wewe utachukua 10, mtoto wake atachukua mawili. Sasa mimi nasema haiwezekani, mwanangu atachukua yote 12. Mungu ulichokisema ni kitu cha kawaida sana. Nitamchukua huyu, nitampiga, nitamfukuzia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sulemani alipolala tu, aile kulala tu, yule mtumwa akasema hapana, Niende kwenye msiba wa mtumwa wangu, wa mheshimiwa wangu, siwezi kumwacha, lazima niende kwenye msiba wake. Yule mtumwa alitoka kule nchi ya mbali akawa amekuja kwenye msiba wa Sulemani. Alipofika kwenye msiba wa Sulemani, alipotulia, wazee wakasema, usiondoke, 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 sisi tunataka tukufanye mfalme, utatawala mataifa yetu 10. Haleluya, haleluya, haleluya. Sulemani aliona ameweza kuipoteza ile rekodi ambayo Mungu alimwambia, lakini huwezi ukashindana na Mungu hata mara moja. Nakwambia ni ulimwengu wa roho
Una uwezo mkubwa wa kukeep record kuliko ulimwengu wa nyama. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado nakufundisha habari ya kwamba kugundua tatizo. Huyu aligundua tatizo, huyu Danieli aligundua tatizo. Alipogundua tatizo akasema natakiwa nimtake Bwana kwa maombi. Alikuwa na uwezo mkubwa kabisa wa kwenda kwa mfalme kumwambia mfalme, naomba hawa watu niondoke nao, lakini aliona kitu kitakuwa kigumu, kwa sababu hata mfalme atasema watu hawa siwezi kukupatia waache. Alikuwa na uwezo wa kuambia wana wa Israeli tuanzishe demonstration, tuanzishe maandamano ili kwamba mfalme atuachie, kwa sababu kipindi kimefika, tunaweza tukaondoka. Alisema no, no, no.
Biblia inasema alimtaka Bwana kwa maombi. Alimtaka Bwana kwa maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa alianza kujifunza tatizo hili, shida yake inatoka wapi? Kwa nini alianza kujifunza? Tunaona maombi anayoyaomba. Maombi anayoyaomba yanatuelekeza alikuwa anajua hili tatizo shida yake imekaa wapi. Bwana asifiwe. Nisije nikasahau. Jambo lolote likionekana kwenye ulimwengu wa roho sio jambo la leo au sio jambo la kuisha sasa hivi. Bwana asifiwe. Matokeo yake huwa ni lazima yatokee, huwa ni lazima, kwa sababu ulimwengu wa roho una keep record. Kwa hiyo kama una keep record, maana yake ni lazima uje utimize. Haleluya, haleluya. Maneno huku chini yanajaribu kutuonesha kwamba Daniel anajua waliingia utumwani si kwa sababu walifanyika mateka, si kwa sababu walikuwa hawana nguvu za kupigana, si kwa sababu walikuwa hawakuwa na kiongozi aliye imara, lakini huku chini kwenye maombi yanatuonesha kwamba Daniel anajua waliingia utumwani kwa sababu ya uovu. Ndio maana anasema, e Bwana, kwako kuna rehema na neema, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso. Kuna haya ya uso. Haleluya, haleluya. Ujue hili jambo sio tu amelisoma, lakini ndani yake limeshakuwa mzigo. Ndani yake amepata uchungu, ndani yake anateseka. Hawa watu tuko hapa na muda wa kutoka umefika, lakini afanyeje? Biblia inasema alienda mbele za Bwana, akamwita Bwana ili Bwana aje aseme naye. Ndio maana aliingia kuomba maombi ya toba, kwa sababu kama ni mfuatiliaji wa Biblia utakuja kuona vile vizazi vya kina Ahabu kule nyuma, wale wafalme 19 na wafalme 20 kule nyuma walitenda dhambi. Walipotenda dhambi, Mungu akasema mtakwenda utumwani. Kama ukisoma habari za Ahabu na yule mama Yezebeli, uovu walioutenda wao wakati ule, Mungu alisema nitawaadhibu, mtakwenda utumwani. Sasa sikiliza, maovu ambayo yalifanyika miaka 70 iliyopita yakawapelekea wao kuingia utumwani, yakawapelekea wao kuingia utumwani. Wamekaa kwenye utumwa miaka 70. Mungu anamletea neema na ufunuo wa kujua muda umefika, muda umefika, muda umefika, lakini lazima acheze na chanzo kilichowapeleka utumwani. Kilichowapeleka ndio kitawaachia, kwa sababu kilichowafunga ndio kitawafungua. Haiwezekani mkafungwa kwa njia moja mkafunguliwa kwa njia nyingine. Ile njia iliyowafunga ndio itakayowafungua. Walienda kwa makosa, wanatakiwa watolewe kwa kutubu makosa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama wangekuwa walitekwa kwa sababu walikuwa hawana nguvu, okay, wangesema tufanye mazoezi, tupige push up, tuende jeshini tukapige mazoezi vizuri ili tumshinde huyu mfalme. Lakini hakikuwa kitu kilichowapeleka wao kwenye utumwa. Haleluya, haleluya. Ndio maana najaribu kukuonyesha kwamba Danieli alijua
Nini kilitupeleka utumwani? Alijua si kwa sababu alikuwa hawana nguvu na si kwa sababu ya shetani. Ni Mungu ndio aliyewapeleka utumwani, kwa sababu hawakumkosea shetani, walimkosea Mungu. Mungu mwenyewe akawaadhibu. Haleluya, haleluya. Najua wengine naongea maneno magumu, lakini natumia maneno rahisi uelewe. Nachotaka kama nilivyosema, lengo la somo ni kukufanya muombaji uone kama Bwana anavyoona. Hiyo ndio kitu muhimu, hiyo ndio kitu muhimu, uone kama Bwana anavyoona. Haleluya, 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 haleluya. Habakuki ile 1-4. Habakuki mstari wa kwanza 1-4. Ufunuo aliouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitaki kusikia. Ninakulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitizamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu. Utasoma mbele. Nataka kuonyesha kitu kingine. Habakuki alienda mbele za Bwana. Alipoenda mbele za Bwana kuiombea Yerusalemu, akaona Bwana anamuonyesha udhalimu. Bwana asifiwe. Maneno magumu. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Twende polepole. Lengo la somo ni kumfanya muombaji aone kama Mungu anavyoona. Habakuki 1:1-4. Turudi kule nyuma, huku naona ndawapoteza. Danieli alipogundua kwa kuvisoma vitabu, akasoma vitabu akajua tatizo. Alipojua tatizo akajua tatizo hili lilikuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya uovu. Haleluya. Akaanza kuomba toba, kuutubia uovu uliofanyika miaka 70. Ndio maana ukisoma pale chini utakuja kusema, anasema hivi, hatukusikia maneno yako ambao manabii wako walisema, wafalme wetu walikaidi, wakuu wetu walikaidi. Anajaribu kuonyesha kipindi kile cha nyuma wale viongozi walikaidi, walitenda dhambi, walitenda uovu, ndio vikatupelekea kuja utumwani. Kwa Mungu, macho yetu yana haya ya uso kuja kwako, kwa sababu kwako unaonekana uovu. Unapotutazama unaona uovu, ndio maana unashindwa kutusaidia. Kila ukituangalia unaona uovu, kila ukituangalia unaona uovu, ndio maana unashindwa kutusaidia. Danieli alivaa lile vazi la uovu, ndio maana akasema macho yetu yana haya ya uso. Tunashindwa kukutazama Mungu kwa sababu tumetenda dhambi, lakini hatuna namna nyingine, ni lazima turudi kwako, kwa sababu kwako kuna msamaha. Ili tufunguliwe kutoka kwenye shida hii, ni lazima tuje kwako kwa toba, ili Bwana ukiturehemu utatusogelea, ukitusogelea utasema na sisi, ukisema na sisi utatufundisha, utatuonesha namna unavyoona, namna unavyoona, namna unavyotuona, namna unavyotutazama, namna unavyotaka tutembee. Haleluya, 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 haleluya. Haya maneno najua sio mageni, wote tunayajua vizuri. Ukisogea mbele pale ile moja, ile 9, ule mstari wa 23, ile 22, akaniagizia akaongea nami akasema, Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Danieli baada ya kuomba, baada ya kuombea wana wa Israeli, aliomba, aliomba, aliomba. Alipoomba alifika sehemu, Biblia inasema malaika akaja. Alipokuja malaika hakuja kumpa majibu ya kwamba sasa kesho mnaondoka, sasa kesho mnaondoka hapa mnaenda huko ambako Bwana amewaahidia. Biblia inasema nimekuja nikupe ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwenye Habakuki, Habakuki inasema hivi. Habakuki alikuwa anamuomba Bwana kwa ajili ya Israeli. Alipokuwa anamuomba Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuonyesha uovu. Habakuki akasema, Mungu, wewe Mungu ni mtakatifu. Wewe tunatakiwa tuongee habari za utakatifu. Mbona unanionyesha uovu? Mbona unanionyesha uovu? Kiasilia Mungu wewe ni mtakatifu. Unanionyeshaje uovu wakati mimi naiombea Israeli? Haleluya. Huku Daniel baada ya kuvisoma vitabu na kupata ufahamu, akaenda mbele za Bwana na kuomba toba. Alipoomba toba, ile toba ilipofika kiwango cha Mungu kumsikia, Biblia inasema ile toba ikamtibua Mungu aliko. Ile toba ilipomtibua Mungu aliko, Mungu akaingia mbinguni akasema, no, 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 no. Gabriel, unatakiwa uende, uondoke, umpelekee taarifa huyu ndugu aone kama mimi ninavyoona. Haleluya. Sio umpe majibu ya maombi yake, aone kama mimi ninavyoona.